Yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. 24. Kwa hiyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe.
Aha, kwa hiyo Mungu ameshamaliza kazi. Kwa hiyo inambidi nini? Mume aachane na baba na mama yake. Wewe umeona kataa kuachana na baba na mama yako.
Ngangana tu.
Mungu anasema mimi nakuamuru sasa, wakati umeshamuona, wakati nishamleta mbele yako, na wakati sasa unaenda naye katika bustani ya Edeni, achana na baba yako na achana na mama yako. Umeachana nao. Si baba yako ataongoza nyumba yako, si mama yako ataongoza nyumba yako. Sasa kama baba yako na mama yako hawataongoza nyumba yako, je ndugu yako? Je dada yako? Umewasikia wametajwa hapo? Brother, hawajulikani na Mungu. Katika hilo agano hawajulikani na Mungu. Ikaanzaje baba mkubwa wako, mdogo wako, dada yako wakaanza kuingilia hiyo ndoa?
Sema baba, sema sana.
Ndoa ni nini? Ndoa ni yale Mungu ameandaa kama ndoa. Sasa wakishaingilia haiko tena ndoa, inakuwa desturi yako na mila yako. Hata baba yako mzazi na mama yako mzazi hatakikani tena kuhusika katika ndoa yako.
Ndani
Hatujasema wakatae wazazi wako, hatujasema watupilie, lakini katika ndoa yako hawahusiki.
hawana nafasi kabisa.
Unaweza kuwaomba shauri, unaweza kuongea nao, unaweza kuchangia nao kitu, lakini kati ya ndoa yako hawahusiki. Narudi, ndoa ni nini? Tumemwona Adam katika bustani ya Eden amefanya nini? He made a decision to follow God and he made a choice. Ndoa ni decision. Ndoa ni choice. So if you are not able to decide and to make a choice, don't get married. Don't get married. Takueleza kwa undani. You made a decision not to decide yourself. Kama unapenda kudecide peke yako, usioe. Ukioa ama kuolewa, you are no longer decide by yourself. Ukioa ama kuolewa, you no longer make a choice by yourself. Maandiko nasema wakafanywa kuwa kitu kimoja. You are one now. Mbele zake Mungu. Sijui mbele ya mila yako muko wangapi. Sijui mbele ya desturi za kwenu muko wangapi. Lakini mbele zake Mungu mnakuwa kitu hiki kimoja, mwili huyu mmoja jamani. Wakati mwili ni mmoja, hisia za huyu ndio za mwingine. Wakati mwili ni mmoja, huyu akigonjwa ni mwingine anagonjwa. Wakati mwili ni mmoja, your feelings are the same. You communicate without telling a word. Yaani ukimwona mwingine tayari ameamua na kusikia nini umeyasema. You don't have to talk. Kuna watu wana communicate bila kuzungumza.
Nilisikia kulikuwa na swali hapa ya communication. Ndiyo, communication iko, lakini hiyo communication singa yake iko mbinguni, iko kwa Mungu, haiko attached kwa ndugu zenu, kwa familia zenu.
Iko.
Ndio maana nilisema napenda tuelewe msingi. Bila huyu msingi hatutaelewa ndoa ni nini.
Amena. Amena. Ya. Mambo ni hatari.
Hapo tunaenda swali, hawajaambia mkeo acha baba yako na acha mama yako. Sasa wewe bwana umeoa na wewe bwana hujaoa, mke achaki baba yake na achaki mama yake. Ukifanya kitu anakwambia hata baba yangu sijamuona anafanya hivi. Ukifanya kitu, sikuona mama yangu anafanya hivi, kwa nini unataka kunilazimisha mimi?
Mama yangu.
Hawachagi. Sasa kama unataka kuepuka hayo maneno usioe. Ukiyaepuka utayapata. Unaanza kujiuliza, huyu ni mwanamke wa njia gani, wa aina gani mimi nimeoa? Ndio gisi yuko, ndio maumbile yake, ulikuwa hujajua.
Kabisa.
Pata mafunzo ya ndoa, itakusaidia. Kama huyajui au huyaelewi, utakuwa na shida katika ndoa. Na nimeona maswali mengine wameandika hapa. Sasa acha nikwambie, hiyo ndoa inakuwa ndoa wakati gani? Ndoa inakuwa ndoa wakati mlipana invitation ya ndoa. Ndoa ni ndoa wakati mahari imetolewa. Ndoa ni ndoa wakati mnajuana kimapenzi. Ndoa ni ndoa wakati mnaenda kanisani. Acha nikupatie siri ya kanisa. Ukichukua kahaba unamleta mbele ya kanisa, umefunga ndoa na kahaba, kanisa haitambadilisha.
Wow.
Ukichukua mwizi unamleta mbele ya altar, umefunga ndoa na mwizi.
Na mwizi.
Ukichukua muongo unamleta mbele ya altar, umeoa ama umeolewa na muongo, altar haitamchange. Kwa nini mnavamia kanisa? The church doesn't change anyone.
Sema yote baba, sema yote, sema yote. Wow.
Oh, saa zingine mchungaji hakuwaeleza vizuri, saa zingine mchungaji ana nini? Mchungaji amesema kwa sababu mmeelewa ndoa ni nini, nimewaeleza kuhusu ndoa na mnataka baraka zake Mungu, na mimi kama mwakilishi wake Mungu nitakuwa shahidi.
Kabisa. Woo! Neno lazima lisemwe kabisa.
Na definition ya ndoa kwako ni nini?
Wow.
Wanasema ni agano. It's not a contract.
It's an agreement.
It's a covenant.
Covenant, yeah.
Na covenant muna agree the disagreement. Mlizi agree. Mumepatana. That's what we call communication. Sasa wewe unakuja kusema ya kwamba sikujua huyu mwanaume ni hivi, sikujua huyu mwanamke ni hivi, uliagree nini? Wakati mnatutumia vile vibarua vya kutualika harusini, hizo invitation, mimi huziweka.
Invitation.
Siku ya shida mimi huwaonesha, wengine wenu wanajua, nimeshawahi waonesha, niambie na wauliza hapa umeniambia nini? Umeniinvite kufanya nini? Tizama haya maneno, nani alikuandikia nayo? Ni wewe umeyachagua ama haukuyachagua?
Yemo.
Hata kama kuna mtu alikuandikia, umeyakubali au yakubali? Sasa nini unataka kunieleza saa hizi? Acha nikupatie shida unayo. Maandiko yanasema usimeke vow na ushindwe kuifanya. Unajua kitu kinanitisha sana ni kuona watu hawaheshimu tena vows zao mbele zake Mungu. Sasa kama mtu ameogopi Mungu,
Amen.
Je, mwanadamu, je, ataogopa mwanadamu kweli?
Nani tena ataogopa?
Ay, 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 ay.
Na utanijibu kama uko katika ndoa ama uko katika ndoa. Kuna mwingine alisema ndoa ni 50-50%. Unafanya kile unataka na mimi nafanya kile nataka, tumeagree.
Mungu atuhurumie sana.
Umeagree kufanya 50%, si ndio? Na hiyo 50% mwingine anaruhusiwa kufanya kile anataka, si ndio? Kwa nini inawaumiza wakati anafanya kile ukutarajia kwa ile 50%? Kwa sababu kila mtu anafanya pati yake. Na pati yake ni gani? Pati yake mko mwili mmoja. Pati yake Mungu ndiyo shahidi. Na wengine wanasema ni 100%. Tumekuwa kitu hiki kimoja, kila kitu tunafanya pamoja. Hebu niambie, huyo mtu amekomaa mahali kwenye hujui, ameishi mahali kwenye hujui, tabia yenyewe huijui. Jinsi gani mnaweza kuwa kitu kimoja? Jinsi gani mnaweza kufikiria sawa sawa? Jinsi gani mnaweza kuwaza sawa sawa? The only thing that's gonna help you is God, is Jesus, is the word of God. Neno la Mungu ndio linawaleta pamoja. Tunakuwa na shida makanisani wakati mwingine kwa sababu watu hawafungi ndoa. Watu wanafanya arrangement.
Ndo.
Wanaishi katika arrangement na wanasema wako katika ndoa.
My God.
Mumefanya arrangement zenu, kisha mnakuja kanisani. Wakati hizo arrangement hazikamati, mnafanya nini? Mkitaka muachane kwa sababu mko kwa arrangement, hamko kwa ndoa. Wale wako kwa ndoa wamefungwa. Kiswahili ni nzuri jamani. Wamefunga ndoa, wameifunga.
Wanaziita pingu, pingu za maisha. Ndio wanaziita pingu za maisha.
Sasa mkishafunga, nani atafungua?
No one.
Maandiko inasema hivi, ndoa na iheshimiwe na kila mtu, including your judge.
Na watu wote.
Ule atakupatia divorce. Sasa kama yeye aheshimu ndoa, unafikiria iko katika njia ya Mungu? Nimewaeleza ya kwamba amri zake Mungu hazikukuwa za dini la Kiyahudi, ilikuwa ya nchi, the nation of Israel. Que l'homme ne sépare pas ce que Dieu a uni.
I ini vraiment.
No one asunder what God has put together, including the judge. Eti mnaenda kwa ni wakimu, ni jaji.
Wakili, kama ni wakili, kama ni wakili ndio wanasemanga hivyo ya wakili.
Tumepata talaka. Yesu wa Nazareti.
Haya, Mungu atusamee sana kweli. Dunia ya siku hizi ni hatari.
Kwa wale wanaishi ndoa na wajaingia katika ndoa, tayari wameshaishi ndoa. Miezi miwili haitapita, hawako tena katika ndoa. Na watu wanasema wameachana tu miezi miwili. Wameishi miaka 5. Mumeshuhudia miaka miwili ama miezi miwili, lakini wao wameishi miaka 5 katika ndoa. Na acha niseme matamshi natakikana, wameishi katika ukahaba na uzinifu,
Mbele wakuje wa officialize.
kwa sababu ndoa ina masharti yake.
Ay, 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 Yesu we.
Kisha mnasema makosa ni ya pasta. Pasta alikuweko wakati ulikuwa nje ya ndoa. Yale mambo ulikuwa unayafanya, pasta alikuweko. Pasta ndio alikutuma.
Oh, unaona ni pasta ndio ameunganisha. Pasta ameunganisha waizi wawili, washarati wawili, na amemlilia Mungu neema yake iwe juu yenu ili mwanze maisha mazuri, na nyinyi mnakataa, mnaendelea jinsi mlikuweko. Makosa ya pasta iko wapi?
Yes.
Makosa ya mchungaji iko wapi?
Hana makosa mchungaji wa watu, yeye anaakilisha tu.
Mungu atusamehe, Mungu aturehemu.
Atuhurumie kabisa, tuhurumie kabisa.
Wamesema ya kwamba ndoa ni nini? Je, ni communication? Je, ni kuambiana ukweli? Je, ni sex? Je, ni respect ama ni nini? Masharti tunayaona katika maandiko. Mutual respect, kuheshimiana ni jambo la ndoa. Unakuwa nauliza kama ndoa ni respect, na ukiuliza respect tunajua ya kwamba hapo ulishasema kuna mtu wa kurespect. Mtu atarespect sheria za ndoa.
Mchungaji, nisikate kwanza kauli.
Yeah.
Ningependa kujulisha watu kwamba ikiwa unaweza kuwa na time ya kupiga simu, kama unajisikia unaweza piga simu uulize swali, tuko tayari kukupokea. Ndio sababu nambari yetu ya simu iko hapo mbele. Ikiwa unaweza jisikia kama no, let me ask this question. Na ikiwa unaweza kuwa una swali pia unaweza liandika. Kama hautaliandika unaweza tupigia simu, tutakuchukua kabisa direct kwa line. So kwa hivyo nitamrushia tena mchungaji ili aendelee kuzungumza. Karibu tena pastor.
Asante.
Ndio.
Sikiza nikwambie mpendwa, Mungu anachukia divorce. Biblia inasema kwa Kifaransa, Dieu hait le divorce. Kwa Kiingereza wanasema God hates divorce. Haikusema hapendagi, anasema anachukia. Unaya chuki ni contrary ya love. Mungu apendi kabisa, anachukia divorce. Na mnasema Musa si amewapatia mamlaka ya kuweza kuwa na talaka. Musa sio mwanzilishi wa ndoa. Siku gani Mungu alikuruhusu kufanya divorce? Siku gani wewe Mungu alikuruhusu wewe kufanya divorce? Musa ndio alikuruhusu, sio Mungu.
Ukweli uongelewe kabisa, ni Musa sio Mungu.
Musa ndio alikuruhusu kwa moyo wako mgumu.
Ndio.
Ndio alikuruhusu, sio Mungu. Ulimsikia Mungu alikuruhusu?
Mungu hajaruhusu divorce, ni Musa ndo aliruhusu tu. Wataka wafanya matakwa ya Musa, sio matakwa ya Mungu.
Tende katika Malakai, Malachi chapitre 2.
Kitabu cha Malaki. Malaki. Haleluya. Mungu atusamehe kabisa bandugu. Unafanya matakwa ya Musa, sio ya Mungu. Malaki chapitre 2. Mstari wa ngapi?
Wa 13 na hadi wa 16.
Tunasoma katika kitabu cha Malaki mlango wa pili mstari wa 13 hadi 14, 16.
Ya kuanzia 13 16. Twende pole pole.
Okay. Biblia inasema hivi tukisoma katika kitabu cha Malaki 13,
2:13 ya.
Yeah. Tena mnatenda haya nayo. Tena mnatenda haya nayo. Mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke na ujana wako.
Asante, tutaendelea. Maandiko yanasema wakati mnakuja hapo kwenye altar, mnaanza kufanya vow zenu, mnanyoosha mikono, mnasifu Mungu, mnatukuza Mungu, mnaita washahidi. Mungu anasema roho zenu zimechafuka, mumekuwa watu wabaya, watu wenye uovu, watu wenye dhambi, wenye nia mbaya, mipango mibaya.
Wow. Wow.
Kisha mnasema ni nini? Anasema wakati mlikuja hapo madhabahuni, wewe na mke wa ujana wako, mnafikiria tunakuaga wenyewe? Hebu nieleze, wakati mnakuja hapo madhabahu, mnakuja kucheza na Mungu? Mungu akawaambia wana wa Israeli, imenichukiza hiyo kitu. Mpendwa, wakati mnakuja kanisani kuomba maombi na kuomba baraka kwake Mungu, mfanye angalisho. Na sijui kama mnaongea na wale wachungaji, kwa sababu mchungaji inabidi awaambie kile kitawafikia na kitawatokea. Msianze kumuita Mungu mchawi, na msianze kutafuta wachawi kwenye wako. Uchawi ni nyinyi mumeuleta madhabahuni. Tuelewe ndoa ni nini na nini inatendeka pale. Mtumishi wa Mungu, soma mstari unayofuata.
Tulikuwa 16.
Sitaki niseme maneno yangu, msije kusema amesema maneno yake.
Tulikuwa lakini nyinyi mwasema ni kwa sababu gani? Tulikuwa tumesoma pale. Sasa tunasema ni kwa sababu Bwana amekuwa dhahiri kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Yeye ni nani?
Mwenzako.
Kwa kizungu wanasema is your partner.
Yeye ni mwenzako, mke
Nataka nizungumzie hapo.
wa agano lako.
Ni nani? Ni mwenzako, sio mtumwa wako, sio mtumishi wako. Na hapo mwanzoni inasema hakumuumba mwanadamu kutawala mwingine. Anasema yeye ni nani? Mwenzako sawa sawa na wewe. Sasa kwa nini wewe unataka kujiinua? Na nani amekupa ruhusa ya kujiinua? Umeielewa ndoa ama hujaielewa? Mmefanya arrangement ya mila zenu, desturi zenu, dini yenu. Mnakuja kanisani kusema Mungu amefungisha ndoa. Mumweke Mungu kando. Hayuko na ajui. Msimuhusishe Mungu mahali kwenye hayuko. Mtu anachovuna kile alichopanda. Mnajua kile mlichokipanda. Lakini anasema wakati mlifanya hiyo maovu, alikuwa shahidi. Alikuwa anayaona na anajua nini eko naenda kuyatenda. Sasa mzigo mnataka kumvaisha mchungaji. Kama mchungaji akuambia kile mnachotarajia, na mtumishi wa Mungu naweza ataniruhusu, after you said I do, nitakuja na hiyo mafundisho.
Wow. Wow.
Ni nini inatarajiwa after you said I do?
Hey. I do.
Hapo ndio ndoa imeanza.
What is next?
Hapo ndio ndoa imeanza. Haya ngine mlikuwa mnafanya, mlikuwa mnaandaa ndoa. Baada mmemaliza kusema I do, ndoa inaanza. Na hapo tutaona nini inatendeka.
Wow. Ndio sawa nakwambia usitoke kwa Winnipeg. Kuko vitu vizuri sana ambayo fuatilia hii series tuko nayo sasa.
Mungu atusaidie.
Yeah.
Maswali wanasema sijisikii tena nampenda. Umesikia mapenzi hapa? Umesikia mapenzi hapa? Watu hujificha see nampenda, nakupenda. Mumesikia hani?
Mm-mm.
Mumesikia sugar?
Mm-mm.
Hakuna sugar na hani. Ni agano.
Mke wa agano.
Sijui ni upendo gani unazungumzia wakati unasema simpendi tena, najisikia simpendi, najisikia sina tena mapenzi na yeye. Hey, love is not a feeling. L'amour n'est pas un sentiment, s'il te plaît. Ndoa sio hisia. Hisia zinakujaga na zinaenda. Zinaweza hata ukatika, zinakuisha. Sasa wewe hisia zikikwisha utabaki katika ndoa kweli? Ndio maana mnakata ndoa kwa kusema nasema simpendi tena, najisikia hatuwezi tena ishi pamoja. Yesu wa Nazareti. Ndoa hiyo, ndoa ya wapi? Ya huyu Mungu muumba wa Israeli. Hiyo ni ndoa ya kikwenu. Huyu mwenye ameuliza kama mapenzi inakwisha, kama najisikia simpendi tena, hakuna kujisikia. It's a covenant. C'est une alliance. C'est pas un contrat. Anasema dalili za kujua ya kwamba mtu ameanza kuanguka katika ndoa. Dalili za kujua kama mtu ameanza kuanguka katika ndoa. Ni rahisi kujua. Wakati amheshimu Mungu, amepotoka katika yote. Nini tena yenye ataiheshimu? Hamko tena katika ndoa, mnabakia kwa arrangement. Tuishi juu ya watoto. Mimi niko hapo tu juu ya watoto wangu. Nani alikwambia watoto walikuweko? Nani alikwambia watu huoana juu ya watoto? Ibrahimu alikaa na Sara miaka 99 bila mtoto. Ndoa ilikufa?
Mm-mm. Haikukufa.
Muache wa malaika wa watu kuwaingiza katika shida, haipo. Tutazungumzia kuhusu watoto katika ndoa, wa nafasi yao yenye Mungu anaiheshimu na sisi wazazi tunashindwa kuiheshimu. Sababu lingine lilikufanya wewe unaenda kufunga ndoa ni hii, kwa kizungu wanaita because of sex.
Yeah, juu mimi Mkristo.
Wazungu wanasema to make sex and to make love, they are two different things.
Different things, yeah.
Sasa wewe umeingia because access ya sex ni ndoa. Sasa umeenda kufunga ndoa juu ya sex.
Unajua kuwa napata access ya sex, yeah.
Nina rafiki alikuwa akinieleza, unajua John, mi get married kila usiku na udivorce kila asubuhi.
Ina happen, yeah.
U get married kila usiku, asubuhi mi udivorce.
Divorce.
Ndio ndoa yenyewe unatafuta na wewe.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie mchungaji. Get married usiku, asubuhi na divorce.
Sex is part of ya ndoa, ya marriage.
Ya marriage.
Lakini watu hawageti ndoa juu ya sex.
Kabisa.
Na wengine wanasema wanaingia juu ya ndoa juu ya watoto. Na wakati hakuna watoto, ndoa hakuna tena.
Hakuna ndoa. Hakuna ndoa.
Jamaa yako inakwambia si utafute wa pembeni hapa, utakufa hivyo hivyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Na wewe unakubali.
Kisha unataka pastor akukubalie katika hiyo mwenendo.
Mchungaji washapata shida.
Oh, unaona mchungaji ananichukiaka. Anakuchukia nini? Uko unatesa mke wako ama mume wako ndani ya nyumba. Na mnakuja na vitu vya hivi siku. Sitosheki kitandani. Yesu wa Nazareti.
New term.
Sitosheki kitandani.
Anitoshelezi.
Sasa nitateseka tu.
Anitoshelezi. Sasa kwanza hiyo ni swali, hautosheki guu yako ilikuwa gani? Nataka kutosheka na ngapi? Na ulikuwa unapata ngapi mpaka utosheke?
Ya, acha nikwambie,
Mungu aturehemu sana. Mungu aturehemu kabisa.
kama hujui ni moja ya sign ya maabudu ya shetani.
Okay.
Hauko tena kimungu.
Unakuwa kimwili sasa.
Saa zingine haujui. Kuna mambo mengine hatuwezi kusema hapa kwa mtandao.
Kwa sababu unakuwa spirit ya nani?
Shida nyingi na hizo vidonge nyingi, hizo madawa nyingi mnazitumia zinatoka kwa shetani.
Kuzimu kabisa.
Kichwa kimevurugika, psychology imevurugika. Siku Mungu atatupatia muda twende in private, tutayazungumzia.
Dunia inaenda. Dunia inaenda kweli.
Kuna mambo mengine tunapaswa kuwa na heshimu kwa Mungu na heshimu kwa watu.
Yesu we. Yesu.
Hatuwezi kuyasema hapa hadharani.
Kabisa.
Lakini Mungu atatusaidia katika masemina tutayazungumzia kwa wale wenye kuwa katika ndoa, muweze kuelewa nini wakati mwingine inatendeka. Wengine hupata mapepo, na wakati uko unafanya mapenzi na pepo, hauko unafanya na mwanadamu, hauwezi kutosheka.
Hauwezi kabisa.
Na tuna maushuhuda ziko kwa YouTube. Mtu alikuwa anajua uko unafanya mapenzi na fulani, na ule anamwambia haikukuwa mimi, ulikuwa unafanya mapenzi na shetani mwenyewe, alikuwa ndani mwangu hiyo wakati. Sio subject yetu ya leo, lakini turudi katika ya maswali. Unasema je, trust itarudi ikipotea? 1 Corinthians chapter 13 wanasema love is trust. Wewe unasema unampenda, sasa trust itakimbia kutoka wapi? When you no longer love, you can't trust. Inaendaga na inarudia, inapotea na inarudia. Muogope Mungu.
Pastor, kuna jambo umesema, when you no longer in love, trust.
Yeah. You never love.
Okay.
Kwa sababu hujui definition ya love. Ndio maana nasema nilikuwa nampenda, simpendi tena. Alikuwa ananipenda, anipendi tena. Hajawahi kukupenda. Nitakwambia neno litakukasirikisha, lakini ndio ukweli. Hajawahi kukupenda.
Yes.
Waliopenda waenda mpaka mwisho. Waliopenda hawakomei katikati. Mungu akaupenda ulimwengu, aliufikisha ulimwengu mpaka kuurejesha ulimwengu kwake. Yesu akaupenda ulimwengu, alifika kukufia ulimwengu.
Amen.
Na hapo ndio tunasema mme anayempenda mke yuko tayari kufa kwa ajili ya huyo mke.
Kufa kwa ajili yake. Amen. Amen.
Alikuwa anakupenda, hajawahi kukupenda. Najua hutaki kusikia hiyo, lakini ndio ukweli. Unaelewa upendo? Ni upendo gani unasema? Upendo wa mila yako ama upendo wa Yesu Kristo? Upendo wa Yesu Kristo ni mwingine. Maandiko yanasema upendo unafunika dhambi. Inamaanisha aliweza hata kukukuta na mume mwingine. Kwa sababu hiyo upendo unafunika dhambi, umefunika. Wewe unajua upendo kwa unaweza fika wewe.
Huruma sana.
Unaujua upendo kwa unaweza kufa.
Mtumishi wa Mungu, nimebarikiwa kupata kabla sijaoa ama sijafunga ndoa,